Kijana, naona damu ya mtoto mchanga inakufuatafuata inakusumbua.
Nakwambia naomba niambie kweli. Janifa, naomba niambie, sitaki.
Nini mwanangu? Eh?
Pole mama.
Nini?
Pole mama.
Nini mwanangu afanya nini?
Pole. Ah, we kaa kwanza nitakwambia.
Eh?
Tulia kwanza upumzike kidogo, utapata maelekezo. Pole, mwache amepumzika, usimtikise sana, usimtikise sana. Naomba usimtikise sana, kuwa mpole. Kuwa mpole. Pole.
Mama, nimefanya nini mwanangu?
Hata mimi bado sijaelewa tatizo ni nini. Kwa hiyo tunasubiri daktari. Pole sana. Mwache apumzike kwanza, mwache apumzike kwanza.
Habari yako? Asante. Muda. Mzazi wake na binti baba.
Mimi hapa daktari.
Pole pole. Kwa vipimo vilivyopimwa ilionyesha kwamba binti alikuwa anajaribu kutoa mimba, swala ambalo ni hatari kiafya, inaweza kumpotezea maisha kwa kuvuja na damu nyingi. Sawa, ila bahati nzuri tumefanikiwa, zoezi letu limeenda vizuri, tumemsafisha na hali yenyewe ndo kama hivyo unavyomuona.
Asante daktari, nashukuru sana baba.
Asante. Tunashukuru sana.
Nashukuru sana.
Asante, asante,
Asante, muwe na moyo huo.
Asante sana baba.
Mnaposikia jambo mnakuwa makini.
Nashukuru sana baba.
asante.
Asante.
Ila shida iliyopo ni kwamba presha yake bado iko chini. Kwa hiyo kuna vitu nilivyosisitiza apate, japo kwa nilikuwa sijakwambia wewe kama mzazi, maana nilikuwa sijakufahamu. Natakiwa mumzingatie, apate muda mzuri wa kupumzika, ale vizuri na pia mumfuatilie, sawa, mara kwa mara uwe naye, usiwe unamwacha peke yake, maana hilo tukio ni hatari sana, anaweza kachukua hata baadaye maamuzi mengine ambayo hatuyajui.
Nashukuru sana.
Umenipata?
Nashukuru sana baba. Nashukuru sana.
Asante.
Asante sana kwa huduma.
Haya, asante.
Ndio ilikuwa hivyo shoga yangu.
Pole sana shoga yangu.
Sana.
Ila ningekuwa mimi kwa huyo Eric alichokufanyia wewe, haki ya Mungu nisingeweza kumwacha hivi hivi. Yaani mimi mwanaume anataka nifanyie vitu kama hivyo, afu wewe si una moyo wa aje rafiki yangu.
Shoga.
Ingekuwa
Ah, shoga tu basi tukapite maji huko. Yaani mwanaume wewe.
Kwani
Time nyingi kama Eliki mwanangu simpati hapa kijiweni.
hivi Eliki amepotelea wapi mshikaji?
Sielewi mwanangu.
Toka kile kipindi cha alikuwa amekuja hapa akawa anasema kuwa ameona mauzauza huko, hata sielewi anaonaga mauzauza gani. Shida anazidisha bangi.
Na wenyewe wanafeli. Acha
Asante. Namuulizia Eliki, nasa nikampata.
Eliki kuna kwa siku tatu hizi hajafika bado.
Yaani haonekani.
Eh, haonekani hapa kijiweni.
Mna uhakika mnachokiongea?
Ndio mama.
Sawa. Mwambiani Eliki.
Ndio mama.
Mamake na Jennifer anamtafuta. Na hasiponitafuta litakalomkuta tajua mimi.
Ndio. Kafanya nini mama?
Ujumbe nimeuleta.
Ndio.
Nilivyowaambia mfikishieni taarifa.
Sawa mama, ujumbe huu umefika mama.
Sawa. Ujumbe ndio huo.
Karibu tena mama.
Asante.
Karibu tupo.
Ah, sawa.
Vijana wa saizi wana matatizo.
Mfano sasa mshikaji Eliki amepotelea.
Sielewi mimi mwenyewe, njoo tuendelee kucheza karata, hayatuhusu. Hayatuhusu mengi.
Bora nimekukuta mwanangu. Yaani unajikuta simba kumbe swala. Afu kwanza mtoto mwenyewe wa kike mwanangu.
Oya mwanangu, mbona sikuelewi?
Yaani sio unielewi. Nisikilize kwa umakini. Umejaribu kumuua mdogo wangu kwanza. Unagenda loto kisenge unajua.
Oya vipi, mbona sikuelewi?
Unielewi mwanake?
Afu nakuja kimaskani ile ile huko juu. Vipi mwamba?
Eti unielewi. Mwanangu, unajikuta simba. Afu ni swala wa porini tu. Yaani zaidi ya sungura. Mwanangu, umejaribu kumuua mdogo wangu, yaani unataka kumfinish. Yaani maanake ummalize, si ndio? Kwa sababu umeamua kummaliza. Umempa madawa mengi ili akate moto, yani afe afe. Sasa nakwambia, akifa yani akifa kichochote kitachompata sister, takuharibu. Yaani nakuharibu. Mwanangu wewe ni mwamba. Tutaonana. Tutaonana, yani nakwambia tutaonana. Mimi nataka kufanya kitu kibaya.
Yaani mwamba kajikuta. Yule mtoto wa mama tu anitishi.
Haina noma mwamba. Yaani sister akipotea tu mimi nakufanya kitu chenye hakipo. Mimi nakuharibu yani. Mimi labda mimi sio kama vitu mimi.
Melina. Jennifer ana siku afiki hapa shuleni. Je, una taarifa zake?
Hapana mwalimu, nikitoka shule nakuwa na mambo yangu mengine, huwa siendi kwao.
Aha, sasa naomba baada ya somo langu utanifuata ofisini. Nikupatie barua yake umpelekee mzazi wake.
Sawa.
Ehe, wanafunzi jana mlijifunza nini? Hepi hapo?
Mila na desturi za Kitanzania.
Amepata amekosa? Amepata. Pigeni makofi. Kaa hivi. Ehe, wanafunzi mila ni nini? Pendo hapo.
Mila ni utaratibu wa maisha ambayo jamii imejiwekea ili uweze kufuatwa.
Safi, naombeni mumpigie makofi. Na desturi ni nini? Ehe, jibu hapo hapo Pendo.
Desturi ni mwenendo au sheria ambayo mtu amejiwekea na iliyozoeleka katika jamii hiyo.
Kwenye vitabu vyenu fungueni zoezi la 6 ukurasa wa 106. Tumeelewana wanafunzi?
Ndio.
Haya, sasa mkimaliza mtanikusanyia, mtaniletea ofisini.
Odi mama.
Karibu.
Asante.
Karibu mwanangu.
Asante. Shikamoo mama.
Mama, hujambo?
Jambo.
Kwema lakini.
Kwema.
Uje ni mwanangu, kuna nini?
Nimeagizwa na mwalimu mkuu wa shule.
Eh. Asante mwanangu.
Asante.
Za shule lakini.
Nzuri mama.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Mama kwa jambo.
Mzima.
Wadogo zako?
Wote ni wazima.
Karibu sana mwanangu. Karibu sana binti yangu.
Asante mama. Asante.
Karibu sana.
Hapana mama, ngoja niwahi nyumbani.
Ah, kweli?
Ndio mama.
Jamani, sifike hapa tule mwanangu.
Asante mama yangu, tutakula siku nyingine.
Ah, kweli?
Ndio mama.
Kabisa?
Ndio.
Haya, karibu mwanangu.
Asante.
Msalimie mama yako.
Asante.
Salimie sana.
Sawa.
Karibu.
Melina, wewe umetoka shule?
Eh, nimetoka shule.
Da, mimi nitakuja lakini si unajua matatizo yaliyonikuta hapa nyuma.
Pole rafiki yangu, lakini mwalimu amekuulizia.
Da, mimi nitakuja.
Utakuja lini lakini mbona mwalimu anakuulizia kweli shuleni?
Nitakuja maana sare ndio hivyo bado sijanunuliwa sare zile bado hazijakamilika.
Sawa rafiki yangu, utafurahi kuja shule.
Ah, twende kutoe basi.
Ah.
Mama, nakuja sasa hivi.
Haya, msimtikise mwenzio.
Haya mama, baki salama.
Haya, karibu. Kwa mzazi wa Jenifa. Kafanya nini huyu mtoto? Jamani, utajua mbele ya safari.
Ya wawili sasa.
Mkuu, unajua Jenifa ni mtoro sana shule.
Sasa wewe kama mwalimu wa taaluma umechukua hatua gani za kisheria?
Nimemwomba mwalimu wa darasa amwandikie barua ya wito wa wazazi wake.
Umesema Jenifa mmemwandikia barua?
Ameshaandikiwa. Nadhani mwalimu wa darasa amemwandikia.
Aha. Wamemwita siku gani afike shuleni?
Nadhani Jumatatu ana mzazi wake anaweza kafika.
Jumatatu.
Eh,
Jumatatu si ndio leo?
kitu kama hicho wewe.
Aha.
Eh,
Sasa alafu unajua mwalimu, wanafunzi wa sasa hivi wamekuwa watoro mno.
ndio.
Wanafunzi wana mambo mengi mengi kichwani, yaani mambo ni mengi kiasi ambacho sasa hata taaluma inakwenda kuwa sio nzuri.
Mm. Mm.
Na sijui tufanye nini mwaka huu mpaka tupandishe taaluma kama kwa utoro huu wa Jenifa, na wengine wapo wengi wa aina hiyo kama Jenifa.
Mm. Mm.
Umwambie mwalimu wa darasa saba afuatilie kweli, ili walau tujitahidi sana kupandisha taaluma hapa shuleni.
Sawa sawa. Basi haina shida, nitafikisha taarifa.
Sawa sawa.
Ndio, ndio.
Alafu mwalimu, karibu
Asante mama.
karibu
Asante.
karibu. Jenifa, marahaba, ujambo?
Shikamoo mama.
Marahaba mjambo. Marahaba mjambo.
Karibuni
Jambo.
Wazima?
Wazima.
tena. Mama Jenifa, nilikuwa
Karibuni.
Hongereni kwa kazi.
nakutafuta. Asante, asante, asante.
Asante sana mama.
Nimekutafuta kwa muda mrefu. Kwa nini tulikuandikia barua za wito ufiki shuleni?
Hapana mwalimu.
Kwa nini usichukuliwe hatua za kisheria kwa kumkalisha mtoto nyumbani?
Nitanguliza samahani mwalimu. Ujumbe nimeupokea.
Nimeshakuita zaidi ya mara moja.
Ni sawa, naomba tu samahani.
Jenifa hajafika shuleni tangu tumefungua shule, amefika hapa shuleni wiki mbili tu. Siku zilizosalia zote Jenifa hajafika shule na ni mwanafunzi mtahiniwa wa darasa saba.
Mwalimu alikuwa anaumwa, alikuwa na wiki anaumwa. Mimi na bibi zangu, unajua mimi ndo baba, mimi ndo mama. Asubuhi kukicha mimi na sokoni, narudi ni jioni. Kwa niseme tu mwalimu samahani. Kwa hilo unisamee.
Na kusamehe sawa, na mtoto naye tunamweka katika kundi gani? Mazoezi atakayoyafanya mtoto siku baada ya siku ndio atakayomfanya awe na uzoefu wa kufanya mtihani wa darasa saba. Sasa wewe umeshakaa naye nyumbani, sawa, anaumwa, kwa nini usije kutoa taarifa?
Ni sawa, nimekosa, nimekosea, lakini vile vile naomba walimu nishike mkono kwa swala la Jenifa. Mimi niseme tu ni makosa yametokea na uamuzi umebaki ni kwenu, ni jinsi gani ya kunisaidia.
Kwa nini tangu tumefungua shule hujafika shule? Wiki mbili za mwanzo umefika vizuri kabisa, baada ya hapo mpaka leo tarehe 15 mwezi wa 3 haupo shuleni na wewe ni darasa saba.
Naomba unisamehe mwalimu, nilikuwa naumwa hivyo sikuweza kufika shule.
Ulikuwa unaumwa nini?
Matatizo yamenikuta hapa katikati, mama nahisi anajua.
Ndio.
Sawa. Kama alikuwa anaumwa, kwa nini asitoe taarifa? Alafu darasani huyu binti yupo vizuri sana.
Sasa sijajua huyu binti amekutana na mapepe ya namna gani, amekutana na vitu gani huko mtaani vinavyomfanya saizi aache kuhudhuria masomo darasani.
Mama Jenifa, kisheria mtoto akikaa nyumbani siku 3 tunatakiwa tukuchukue wewe, kuchukulie hatua za kisheria, tukupeleke ofisi ya kata. Uko tayari kwenda kulipa faini kwa ajili ya mtoto kumkalisha nyumbani?
Mama, naomba unishike mikono, mimi ni mama mwenzangu, na unavyoelewa nyakati za sasa hivi mama ndo baba, mama ndo mama. Kwa niombe tu kwa aliyofanyia mwanangu Jenifa, hajafanya kwa makusudi, ila niseme tu naomba tu nishike mkono, mnisamee, haijajitokea tena.
Sasa ninakuonya tangu sasa, unatakiwa usipofika, mtoto wako asipofika shuleni, wewe uwe wa kwanza.
Mama, haijirudii tena.
Kutafuta pesa ni muhimu, lakini kumlinda mwanao na kufuata hatua za kisheria na kuja shuleni kwa ajili ya maisha yake ya baadaye ni muhimu zaidi. Sasa Mama Jenifa, ninakuonya kisheria, mtoto akikaa nyumbani siku 3, wewe tulitakiwa tukukamate tuende tukakushtaki. Lakini kwa sasa naweza nikakusamehe, ila ukirudia tena kosa la namna hiyo, sasa nitakuchukulia hatua za kisheria. Amini kwamba kutafuta pesa ni muhimu, lakini kujali maisha ya mwanao kitaaluma ni muhimu zaidi. Unaona, wewe unatafuta pesa unamtafutia nani kama hujamjali mtoto wako kitaaluma? Simamia mtoto wako asome, simamia taaluma ya mwanao, na huyu ni mtoto wa kike. Ukimsimamia vizuri, mtoto wa kike atakujali sana wewe mama yake. Wakati mwingine hata akina baba hawaambui matunda zaidi ya wakina mama. Kwa nini wewe unafanya vitu vya namna hiyo?
Mama, nimesikia, nimeelewa. Naomba niradhi kwa hilo mama.
Jenifa, mwanzo na mwisho kukaa nyumbani.
Abe mama. Sawa mama.
Pigana na maisha yako.
Sawa.
Ukimwelimisha mtoto umeelimisha jamii. Wewe kwa nini unakaa nyumbani?
Hapana.
Unataka kuolewa?